Miongoni mwa kuipamba saumu ya Ramadhani na nyakati zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mtu kuhifadhi viungo vyake vyote. Usifunge ukaacha kula na ukaacha kunywa na ukaacha starehe zako za halali na mkeo, na ukaliachilia jicho lako nje, ukalifungua sikio lako ukasikia yasiyofaa kusikiwa, ukauachilia ulimi wako ukawazungumza urongo ama kusengenya ama kutongeleza, kutia fitna. Usinyanyue mkono wako ukashika pasipofaa kushikwa pa haramu. Usinyanyue guu lako kulipeleka sehemu ya haramu. Isiingie katika jaufu yako, katika tumbo lako riziki ama kinywaji cha haramu, kwa sababu yote hayo wakati mtu atakapokuwa hakujilinda nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Mwenyezi Mungu hana haja mja kama yule aache kula na aache kunywa, bimaana itakuwa ajisumbua bure, afunga njaa. Wewe umefunga hukula kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuzama jua, umeacha kunywa, umeacha starehe yako ya halali, kisha hukubali mtu akwambia bwana, wajua habari iliyoko bwana kadha wa kadha, akwambia bwana, inni saim. Ikiwa utakuharibu saumu yako, haribu wewe, mimi siko tayari kufungua sikio langu kukusikiliza unaosengenya. Ah bwana, si msengenyi bwana, ni ukweli haya. Na ndio humsengenyi, lakini leo mwenyewe atakuweko hapo, uko tayari kumwambia? Iko uko tayari kumwambia? Mwite kwa njia ya nasaha, umnasihi. Mbona umwamba? Mbona umsengenya? Umeshika simu waona ni simu hii ya kudaiwa, pengine ndeni ama mtu. Ikiwa huwezi kusema ukweli, afadhali ile simu usiishike. Lakini sije ukaishika simu ukasema, ah bwana, wajua kidogo niko sehemu ya mbali, wajua siku niko safari, kumbe uko pale pale, na pengine anayekupigia simu yuko katika gari ameweka tinted ya kuona. Angalia jamaa yule unidanganya, na yuko katika sauma amefunga yule. Hatari sana. Iwapo utaachilia viungo vyako katika tuliokatazwa, Mtume akwambia afadhali unywe na afadhali ule. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji saumu ya mtu kuacha kula na kuacha kunywa peke yake, bali ataka saumu ya mtu ambaye amejiepusha na mambo ya haramu.